Wengi miongoni mwa wanawake wamepotea katika hili, hawataki kujistiri miili yao ila kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Sheikh anaendelea kusema wayaqta'u anka al-at'imu al-mas'ur, na hijabu itakata tamaa za uchafu. Uchafu wenyewe ameuita al-at'amu al-mas'ur, wa kichaa cha mbwa. Yani huko mitaani kuna wanaume wamekuwa kama wana kichaa cha mbwa, hasa kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo jitahadhari na kujitahadhari kwamba unapotembea bila stara, wale wanaume huwa wanapandwa na kile kichaa chao cha mbwa. Vipenga, miruzi itakuwa mingi kwa ajili ya kuita wewe mwanamke ambayo umejiachia, hukujistiri mwili wako. Kwa hivyo Sheikh anasema falzamihi watamsiki bihi, basi jilazimishe na hiyo hijab na shikamana nayo. Sheikh anasisitiza kwamba wanawake washikamane na hijabu kustiri miili yao. Inawezekana kwamba unaona umevaa lakini upo uchi kisheria, au umevaa nguo ambazo hazistahiki wewe uvae mbele ya hadhara ya watu. Ilistahiki uvae ndani peke yako, ima peke yako au na mume wako. Lakini zile nguo umekuja umezivaa mbele ya hadhara ya wanaume. Wanaume umewaumiza katika mioyo yao, maradhi umeyaamsha, kisha vile vile umeamsha zile sumu zao za kukuangalia wewe. Hili ni jukumu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuhukumu ewe mwanamke siku ya Kiyama.